E bana, kama ambavyo unaweza kutazama hapa nyumbani kwa kina Wema Sepetu, nyumbani kwa mama yake na Wema Sepetu, watu wakiwa na furaha wakifurahi. Unajua bana, hakuna jambo jema kama pale ambapo unaona mtoto wako amekuletea mjukuu, na hususan yule ambaye alikuwa akihangaika kwa muda mrefu, yule ambaye watu walikuwa wakimuita mgumba na nini kwenye mitandao, leo amezaa. Kwa hiyo lazima furaha kama hizi, heka heka kama hizi ziweze kuwepo, au sio? Na sisi bado tuko nyumbani, na kama unaweza kutazama familia, marafiki, majirani wote wapo hapa na wameshavaa sare za vijora vyao. Lakini pia mama na Wema Sepetu huyu hapa, tazama alivyokuwa na furaha. Yani sijui utamwambia nini mama Wema Sepetu sasa hivi akuelewe kwa hii furaha alionayo. Imagine mama amekutana na maneno mangapi mitandaoni, vitu vingapi watu wamevizungumza kwenye mitandao kumuhusu mtoto wake, vitu vingapi mama huyu au mara ngapi mama huyu amelia kuhusiana na mtoto wake, vile ambavyo alivyokuwa akimuita kwenye mitandao ya kijamii mgumba na maneno mengine mengi. Mama leo ana furaha, mama leo anacheza na majirani zake, mama leo ana uhakika kuwa ama ana furaha kuwa mwanaye amemletea mjukuu Baby Oli. Maimartha huyu hapa kama ambavyo unaweza kumtazama hapo. Bana, sisi bado tuko hapa na kwambia tuendelea kubaki nasi kwa sababu tutakuwa tusogezea matukio yote ambayo atakuwa akijiri hapa. Mama Wema Sepetu huyo hapo anaenda ndani kuhakikisha mjukuu wangu yupo, mjukuu wangu ali, mjukuu wangu amenyonya. Bana, ni raha sana. Bana, naweza nikasema huyu sasa anakuwa ni mtoto wa taifa, au sio bana? Hii ni PMTV2, endelea kubaki nasi na kama ambavyo za kutazama hapa, mimi sitaacha leo kuwaletea matukio yote. Mama Wema Sepetu huyu hapa akiongea na majirani zake, marafiki zake wa karibu kabisa ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumpongeza kwa hii hatua kubwa sana kwa kupata mjukuu, au sio? Mama huyu hapo kashika bukuteni lake anaenda kuokotesha. Jamani, leo mlipo huko taarifa mnazipata hapa nyumbani. Leo kuna furaha, leo tunapokea mgeni Sinza. Leo nakwambia imesimama. Ukizungumzia huko Instagram, kwenye mitandao ya kijamii kote pamesimama. Mama leo amepata mjukuu, mtasema nini jamani? Watesi, watesi popote mlipo, nadhani sasa hivi mtakuwa mmenywea. Na naona watesi kitazani kama kwenye mitandao huko wanasema kuwa lile tumbo ni feki, wengine wanasema mtoto amepandikiza. Yaani kwa sasa hivi kila mtu anazungumza lililo la kwake, na kiukweli mdomo ni kumradhi, mdomo ni jumba la maneno, wanasemaga hivyo. Kwa hivyo huwezi kumwacha mtu aache kusema hivyo ambavyo yeye anasema, au sio bana? Mama Wema Sepetu hapo anatunzwa na majirani, marafiki zake. Natamani nikuwekee usikilize vigoma ambavyo vinapigwa hapa, ila acha tu tuongee, kwa sababu mimi mwenyewe nina furaha kubwa sana. Unajua kipindi ambacho Wema, nakumbuka mara kadhaa Wema Sepetu alitoka kwenye Snapchat na kusema kuwa amekata tamaa, na nakumbuka hata kwenye hiyo video alizungumza kwa uchungu sana hadi kulia na kusema kuwa jamani, mimi labda Mungu hajanipangia kupata mtoto na vitu kama hivyo, lakini leo Mungu ameweza. Nani ambaye anaweza akapanga kile ambacho ama nani anaweza akapangua kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga? Leo Wema Sepetu huyu hapa ana mtoto wake wa kiume, Mwenyezi Mungu amemjalia, na kiukweli hii inaonyesha ama inawapa moyo wale wamama ambao wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu kutafuta watoto kuwa jamani, inawezekana. We muamini Mungu, kila kitu kinaweza kikawa vile ambavyo Mungu yeye anataka iwe. Bana, hii ni PMTV2, endelea kubaki nasi.